Na mtazamaji, wazazi na walimu kaunti ya Embu wametoa wito wa kuimarishwa kwa ufadhili wa basari za elimu kutoka kwa serikali ya kitaifa na kaunti ili kuwiana na wakati huu mgumu wa kiuchumi. Kulingana nao, gharama ya elimu inaendelea kupanda kadri gharama ya maisha ya uchumi inavyoendelea kupanda, ilhali kiasi cha fedha za basari zinazotolewa na serikali kimesalia finyu. Walizungumza katika uwanja wa Ugweri, wadi ya Kagaari Kusini, wakati MCA wa eneo hilo Susan Nyaga alipokuwa anatoa basari za jumla ya shilingi milioni 5 ili kuwafadhili wanafunzi wa shule za upili na vyuo vya kiufundi baada ya wadi 20 za Embu kupokea mgao wa shilingi milioni 5 za basari katika mwaka huu wa kifedha. Katika zoezi hilo, watoto yatima na wenye ulemavu walipokea jumla ya shilingi 10,000, walio na mahitaji zaidi za kimsingi wakipokea shilingi 500,500 na wengine waliotuma maombi ya ufadhili huo wakipokezwa shilingi 2,500 kila mmoja.
Kama mtoto hana mama na baba, is an orphan, ama kuna yule mtu ambaye ako na disability, tumeweza kuwapea 10,000 na tumeenda tukiangalia shida, lakini mtu wa mwisho pale tumempea 2,500, na ni sababu wengine ni wameajiriwa, wengine ni wenye biashara, lakini wazazi wale wengi tumewapea 2,500, na kuna wa 3,000, kuna wa 5,500, kuna wa 5,000, kuna wa 7,000. Kwa hivyo tumeipeana kulingana na mashinda yenye iko.
With the hard economic times, things are difficult, even for schools. We had gotten to a time where we were feeling like we might even end close schools before time because of the hard economic times. The prices of commodities has gone up. So what we would like to urge is even not only for the county government and the bursary and the bursary from the MP, but also the national government to ensure that at least even the capitation that they give to our students is increased.
Nilikuwa nimekuja hapo kwa kupewa basari ya MCA na tumepewa, lakini pesa hizo haziwezi zikatosha kwa sababu ni ndogo kulingana na gharama ya maisha.
Naweza shukuru sana, niambie mheshimiwa ametufanyia jambo zuri, kwa sababu hata kama tulikuwa na balance imeisha, sasa wazazi wetu watang'ang'ania next term.
We are so glad for receiving the bursary from our MCA, that is Madam Susan Walilu. So we will get educated well, and so our learning process will continue because we will get money for learning.